Goalkeeper Yanga jana Khomeiny hakuwa na mechi nzuri, kuna makosa ambayo aliyafanya, lakini goli la kwanza ambalo walipata Mashujaa, ile goli unampa credit kwa kiasi kikubwa sana mfungaji wa goli Olomi. Ile finishing yake ilikuwa ni ya hali ya juu. Hakuhitaji hata kuutuliza ule mpira. Ukiangalia ni kama ulikuwa ni mpira mrefu, mchezaji wa kwanza kuugusa ni wa Young Africans. Ulivyofika kwa Olomi hakutaka kufanya chochote, kashoot golini. Power ambayo ameitumia hakuutuliza ule mpira, kwa hiyo ilikuwa ni first touch, ameupiga ule mpira golini tena pembeni, alafu ni mpira wa chini. Kwa goalkeeper yoyote anaweza kuruhusu goli la namna ile. Kwa hiyo goli kama lile, credit kwa Olomi yule ambaye amefunga, amefinish ule mpira vizuri sana. Of course goli la pili Khomeiny alitakiwa kudeal na ule mpira, alitakiwa angalau kuubadilishia direction kama sio kuudaka kabisa. Kwa hiyo ni makosa ya goalkeeper wa Young Africans, na nafikiri jana ashukuru Mungu Yanga ameondoka na alama tatu, lakini tofauti na alama tatu na kile ambacho amekifanya jana Khomeiny, inawezekana siku yake jana ingekuwa ndefu sana. Nafikiri mpaka leo bado gumzo lingekuwa yeye. Na magolikipa wa Young Africans pindi ambapo anakosekana Diarra anatakiwa ku step up na kuhesabiwa vizuri sana. Tumeona hapa katikati anapokosekana Diarra jinsi ambavyo pale golini panakuwa changamoto. Akikaa yeye Msheri kwa siku za hivi karibuni ni kama hajaaminiwa, lakini kuna kipindi naye nafikiri majeraha. Lakini na hawa magolikipa wote wawili Khomeiny pamoja na Msheri walipokuwa huko walikuwa magolikipa wazuri sana. Tunaona upande wa pili Simba ikitokea labda kuna emergency anatakiwa asimame Ali Salim, kazi ambayo anaifanya, anafanya kazi nzuri sana, na sio goalkeeper namba 1, ni goalkeeper namba 2 ambaye anaipata ile nafasi mara moja moja sana.
Mara moja moja.
Kwa hiyo hata magolikipa namba 2 wa Young Africans wanatakiwa ku step up na kujitathmini vizuri sana. Ile performance ya jana ya Khomeiny almanusura iende ikawaingize kwenye engo mbaya Young Africans. Kwa hiyo nimeelewa hichi ambacho amekiongea kocha wa Yanga kwamba jana Yanga ni dakika 25, baada ya pale kama fitness haikuwa vizuri sana. Kwa kadri ambavyo jinsi ambavyo muda unaenda, naamini Yanga wanaweza kuimarika zaidi ya kile ambacho tumekiona jana.